Ni muhimu sana kutengeneza fomula ya maisha kwa sababu maendeleo yana fomula zake. Hakuna mtu aliyeendelea bila kufata fomula fulani hivi. Ukitaka kujua lugha za watu kuna fomula. Ukitaka kujua Kiingereza kuna fomula. Ukitaka kujua hesabu kuna fomula. Kama haukufundishwa fomula ya 2 mara 2 kupata 4, hauwezi ukapata hiyo 4. Ndio maana walimu hawawapi wanafunzi akili, wanawakuta wako na akili zao. Wanachokifanya walimu ni kuwapa fomula ya maisha. Biashara ina fomula zake, kilimo kina fomula zake, huduma zina fomula zake. Kila eneo unaloenda kuna fomula. Kufanikiwa kuna fomula zake. Ukiona hujafanikiwa, haujajua fomula za kufanikiwa. Fomula ya Mangi kula kwake sio ishu sana. Ishu kwake ni biashara yake kuinuka sana. Ishu kwake ni kuhudumia mtaa wote ambao Mangi ameweka duka lake. Ndio maana wakati mwingine unawakuta wafanyabiashara ndio watu ambao wanaongoza kwa kula vibaya. Kwa nini? Kwa sababu yuko na formula ya kibiashara. Hiyo 10,000 ambayo wewe unaweza ukala kwa siku au mchana tu, yeye hiyo 10,000 ni pesa ambayo anaweza akaitumia kuongeza bidhaa katika duka lake. Hiyo ndio formula ya biashara. Biashara huwa inalelewa, alafu biashara ikisha kuwa kubwa inaanza kulea watu. Kuna mchakato wa kuanza kulea wewe biashara, unajinyima wewe ili biashara iende vizuri. Sasa hiyo ndiyo formula ya biashara. Watu wengi mlianza biashara bila kujua formula, ukawa unakula kwenye biashara hiyo hiyo, yaani umeweka mafungu 10 ya nyanya, sawa? Kila siku unachukua fungu moja unaungia mboga. Ushawahi kuona huyo mfanya biashara ameweka vitunguu hapo vya kuuza, kila siku lazima achukue kitunguu kimoja, alafu baadaye akiingia hasara anaanza kuwaza, hivi hasara nimepateje? Haleluya, haleluya. Yeye mwenyewe alikuwa hanunui kitunguu kwenye biashara yake, alikuwa tu anachukua kitunguu kwenye biashara yake. Biashara za namna hiyo hazinaga masafa marefu. Mwache aanze kwa mbwembwe, yani ni mwezi mmoja tu biashara ilishakufa. Unashangaa alianza na 30,000 yuko na kamtaji cha 5,000 tayari. Kwa nini? Anapikia zile zile nyanya kila siku. Mungu anamuonya Yoshua kuwa asiache kutii sheria ili apate kufanikiwa kila aendako. Na mimi ninataka nikwambie, nataka nikuonye, usiache kutii sheria ili upate kufanikiwa. Watu wangu wanaangamizwa sio kwa kukosa maombi, sio kwa kukosa Mungu, ni kwa kukosa maarifa. Umefungua biashara, huna maarifa ya kuendesha biashara. Ni mkulima, huna maarifa ya kuendesha kilimo. Kwa hiyo sio kwamba wanaangamia kwa sababu hawana maombi, wanaangamia kwa sababu hawana Mungu, wanaangamia kwa sababu hawana maarifa. Maisha, ustawi wa maisha, maendeleo ya maisha, kila kitu inahitaji maarifa mengi sana. Kuna watu wameendelea sana, hata huyo Yesu hawana, hata hiyo maombi hawajui, lakini wameendelea kuliko yule ambaye mwenye Yesu na anayeomba sana. Haleluya! Maombi yanaweza yakasapoti maarifa kama mtu amebanwa katika ulimwengu wa roho na nguvu ya kigeni isiyotokana na Mungu, ili kwamba huyo mtu asiende mbele. Ndio maana tuko hapa tunafundishana na kuombeana. Maana yake katika maarifa, Mungu akupe maarifa kwa lile neno lake na kwa yale mafundisho yake, lakini kama kuna eneo umebanwa na nguvu yoyote ile, ndio maana kuna maombi tunashusha, ndio maana kuna nguvu za Mungu tunashusha, na ndio maana kuna mtu jana alifu